Unapaswa kukikumbatia. Mungu wangu ni Roho Mtakatifu. Hebu sema kwa afya, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Daudi akasema usiniondolee huyo, viboko niko tayari, maana niliyakoroga na yanywa, lakini ili nidumu, Roho Mtakatifu. Na ndio maana Mungu akaja kuandika akasema, nilimpata Daudi aina ya mtu ambaye moyo wangu unamfurahia. Mandaraba sakaraba. Hebu sema amina kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Sasa ukikorofishana na Roho Mtakatifu hakuna wa kukuombea rehema. Narudi kwenye point yangu. Unapoona umedumu kwenye dhambi fulani, lakini pamoja na dhambi ulionayo, ukiingia kwenye maombi bado una feel uwepo wa Mungu, bado unasikia bubujiko, bado unasikia kuzama, na wewe unafikiri Mungu haoni au amekupa license ya kufanya hiyo dhambi unayoifanya. Hapana, ni hivi, unaposikia bado kuna bubujiko na bado unazama na unanena na unaomba, na wakati bado umedumu kwenye dhambi, ingelikuwa ni Mungu Baba umeshang'olewa, ingelikuwa ni Mungu Mwana umeshang'olewa. Ni Roho wa Mungu anakuombea rehema. Mungu muache angalau mwaka huu, kuna semina inakuja, nitasema naye.
Amen.
Mwache angalau mwaka huu, kuna maonyo nitayatuma kwake. Kama hajabadilika, ruksa mwaka kesho kumng'oa. Lakini Yesu anasema anaharibu ardhi, anaangusha mabinti kanisani huyu jamaa, anaangusha wababa na wanandoa, ndoa zinaharibika kwa sababu ya huyu binti. Kwa nini tusimng'oe? Ndio ana talent, anapiga keyboard, lakini angalia watoto waliozaliwa kwenye kwaya wote wana masikio kama yake. Hujawahi kuona wamama wameenda kubeba mtoto, alafu mama anambeba, alafu hamwangalii kwa hivi, anamweka kwa mbali. Mama nani, hem njoo. Naye akimshika sasa, Alafu naambia, nawe unaona kama mimi, nini? Hii miguu ya mwinjilisti kabisa. Mmekasirika? Wakati bado wana ratiba ya kunisikiliza. Kuna mahali naelekea, naomba tuende vizuri. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wale ambao unajua kuna shida ndani yako na unataka kubadilika, wiki hii Mungu atakubadilisha. Tulikuwa kwenye kambi moja ya vijana, moto wa Mungu ukashuka. Ilikuwa ni operation. Robo tatu ya vijana walikuwa kwenye sakafu wanagalagala, wenye pepo wanachomoka, wenye vifungo vinaondoka. Mungu anaosha vijana, anasafisha. Na nilikuwa nimeongea ile somo. Mwishoni tumekaa ofisini na watumishi, mabinti watano walijisalimisha. Sala ya toba. Na ni mabinti kabisa kanisani ambao wengine hakuna ambao nafahamu kama wana shida. Wote watano wamenyofoa mimba. Kamoja kadogodogo tu hivi, mimba tano. Na ndio maana tunawaambia vijana, ukitaka kuoa omba. Na binti ukitaka kuolewa omba. Unaweza kufikiri unaoa binti, kumbe unaoa mama wa marehemu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Yesu Kristo. Wangapi unapenda Mungu atutembelee wiki hii? Hebu sema amina ya kueleweka.
Amen.
Kwa hiyo kuna wale ambao unajua shida iko na ungependa Mungu akusaidie, atakusaidia. Kuna wale ambao bado unaitamani ile, nataka nikupe habari njema, yatosha kwa ubaya uliotenda na kwa yale ambayo shetani amekutumikisha.
Amen.
Fanya dhamiri yako iwe hai jioni ya leo, mwambie Mungu, naweka kituo leo na ninafanya turn around, nataka mwelekeo mwingine. Wale walio na mimi ndio waseme amina mahali hapa.
Amen.
Kuna wale ambao kuna tatizo ila hulijui, dhambi imo ndani lakini huijui, Ayubu alivamiwa kwa staili hiyo. Yesu akasema mpanzi alipanda mbegu njema shambani mwake. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Halafu akaondoka akaacha walinzi. Kwa hiyo kesho ukimtafuta aliyepanda humpati, ila mbegu yake ipo. Walinzi wakaendelea na ile mbegu kuimwagilia na kuipalilia. Walipojisahau wakalala, maana mlinzi hatakiwi kulala. Walipojisahau wakalala, akaja adui akapanda magugu, halafu akaondoka. Kesho ukimtafuta adui humpati, ila mbegu yake ipo. Aliyepanda mbegu njema hayupo, ila mbegu ipo. Aliyepanda magugu hayupo, ila mbegu ipo. Kwa hiyo kuna mbegu mbili zinakuwa kwa pamoja pale. Katika maisha ya kila siku, kazini, kwenye biashara, kwenye ndoa, maisha ya mtaani tulipo, mahusiano na watu, kuna nyakati katika kutembea kwetu na Mungu unaweza ukajikuta umeachia gap dogo na shetani akapiga goli moja baya sana. Na bahati mbaya usijue, maana hawa walipolala ndipo mbegu ilipandwa. Walipoamka hawakujua kilichoendelea, kwa sababu magugu na ngano vyote vinafanana, ila kuna mmoja anayeona tatizo lipo. Na ndio maana ya mahusiano na Roho Mtakatifu, kwa sababu hata vile ambavyo adui amevipanda wakati tumejisahau, yeye huja anaving'oa na kutuonyesha kuna ugonjwa huu adui alikuwa ameweka ndani yako.
Amen.
Okay. Kuna pepo wa aina mbili. Kuna pepo wa wapagani na Wakristo wachanga, na kuna pepo wa Wakristo wa siku nyingi. Heri pepo wa wapagani na wa Wakristo wachanga, maana ukisema toka, Maimuna, Maimuna, Maimuna. Pepo wa washirika waliokomaa ukikemea hawalipukaji, maana pepo hayupo, ila ni mbegu ndio ipo. Mbegu haiongeaji, ila matendo yanaonekana. Siona mlivyokasirika jioni ya leo? Hebu sema mchungaji, endelea.
Mchungaji, endelea.
Haya. Na ndio maana Paulo, hiyo au pepo wa kulipuka hao tunawanyofoaga tu, hamna shida, hao wanafahamika, tunawatimuaga wanaenda. Ngoma iko kwenye hii ya walokole. Paulo akasema, nyie wa Pentekoste mliokomaa kiroho, ndio tambueni ili vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Halafu huko kwenye ulimwengu wa roho kuna falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Ni renki, itifaki ya shetani imepangwa kukutafuta wewe peke yako. Na akasema hivi, sasa tunapoingia kupigana lazima tuwe very strategic, lazima tuende kimkakati, maana ngome kubwa kuliko yote sio pepo wa kulipuka, bali ni mawazo. Akasema tukiangusha mawazo na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Yaani amesema silaha zetu zote, ngome ya kwanza kupiga ni mindset, mfumo wako wa kufikiri. Nini unaruhusu kiingie, nini unazuia kisiingie. Yeyote aliyefanikiwa kwenye mfumo wake wa fahamu amefanikiwa katika mambo yote. Unanielewa ninachokiongea? Kwa sababu kumtii Mungu au kumtii shetani kunategemea hiari ya moyo wako, na hiari ya moyo wako inatengenezwa na taarifa zinazoingia kichwani. Paulo akasema hicho kichwa ni ngome ya kushikilia vizuri sana hayo mawazo. Mwambie jirani yako, hiki kichwa hiki. Hata kama umekaa na mama mkwe ndio issue inakuja hapo, unamwambia hiki kichwa nalikuzalia chema. Mungu wangu. Ngoja niiweke hivi. Turudi kwenye sayansi ya shule ya msingi, darasa la 6. Wanasayansi wanasema hakuna kitendo bila kuwaza, si ndio watu wa Mungu eh? Hata kile kitendo ambacho wanasema matendo yasiyokuwa ya hiari, ndo sayansi yetu ya kipindi kile inasema hivyo. Matendo yasiyokuwa ya hiari ni yapi? Kama kukanyaga moto na kuinua mguu, au kukalia sindano na kuinuka. Si unafahamu huwezi kukanyaga moto ukasema all right, ni kama naungua vile. Ah, kumbe moto. Amna. Ni kugusa tu ting ting. Ni kama hujawaza hivi. Hakuna anayekaa alafu mama alisahau sindano, wa mama wachomekaga sindano kwenye kochi au kwenye kitanda. Alafu unakaa kanaingia chui, alafu unasema hani, ni kama nachomwa.
Yesu wa Nazareti. Yani kama kuna kitu chenye ncha kali kwenye private parts za kwangu, hebu angalia ni nini? Hakuna. Ni kuinuka na tanta, umeinuka. Sasa unaweza ukafikiri hujawaza, lakini wanasayansi wanasema kuna sehemu ya ubongo inayoshughulika na matendo yasiyokuwa ya hiari. Yaani taarifa inaenda emergency. Hey, fire, misuli, hey, vuta mguu juu vya. Alafu baadaye bwana. Sasa imekaa hivi. Wazo. Hebu sema wazo. Wazo huzaa tendo. Kitendo kikirudiwa miezi kadhaa huzaa mazoea. Mazoea yakidumu muda fulani huzaa tabia, na tabia huamua hatima ya mtu. Wazo la shetani, tendo la shetani, mazoea ya shetani, tabia ya kishetani, hatima ya kishetani. Wazo la kimungu, tendo la kimungu, mazoea ya kimungu, tabia ya kimungu, hatima ya kimungu. Paulo akasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, ili lizae matendo, lilete mazoea, liunde tabia na likupe hatima iliyo njema. Na ndio maana tunasema rafiki yako ni nani? Maana rafiki yako ana sehemu kubwa ya kuweka input kwenye ufahamu wako, kuweka information kwenye ufahamu wako. Kuanzia asubuhi shoga mpaka jioni, rafiki yako ni kuongea picha za ngono. Utakuwa ngono mpaka mwisho wa maisha yako. Wamenuna. Ni kuongea stori za wamme, mme wa fulani kadungwa jana, kalala njaa, kichwa chako ndio ambayo yatazaa matendo, yatazaa mazoea, yatazaa tabia, na ndio hatima yako. Na ndio maana mtu mmoja akasema, nionyeshe rafiki yako na mimi nitakuambia tabia yako. Na Waswahili wakasema anayetembea na mwizi ni kibaka. Na roho huwa zinavuta roho nyenzake. Asikwambie mtu popote utakapoenda. We angalia hivi kwenye mtaa unaoishi. Jamani, hivi mko pamoja na mimi au mmeshanikasirikia sana? Walio pamoja na mimi hebu waseme amina.
Amen.
Na ndio maana kwenye mtaa unaoishi utaniunga mkono. Kakihamia kwenye huo mtaa kakahaba, ndani ya siku tatu kameshafahamu makahaba wote. Unashangaa wamejuanaje? Roho huvuta roho. Angalia hata kanisani, we angalia marafiki wanaotembea pamoja. Kama ni kundi la wambea, wote wambea mpaka na midomo imekaa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mmeanza kuja. Mimi kabla sijaokoka, background, mimi sijazaliwa kwenye hii dini. Kwa taarifa yenu, nilikuwa kwenye dini kubwa kuliko zote duniani, ambayo sasa hivi ina mgogoro mkubwa sana wa kutaka kuwatia moyo wanaume waolewe. Mimi na hasira. Unaweza kumtamani mwanaume mwenzako kwanza. Mgumu. Okay. Background yangu nimeanza, okay, wacha nitoe kaushuhuda kangu. Baba yangu ukoo wao walevi mpaka mzee amefariki kunywa pombe vizuri mno. Mama yangu ukoo wake marehemu babu alikuwa anakula bangi, yani kitu cha Kahama kimenyooka yani. Sasa bangi na pombe wakakutana wakapendana. Hiyo kolabo hiyo ndo nikatokea mimi. Nilikuwa kama diclopa, ni combination ya diclofenac na paracetamol. Mungu wangu na Mwokozi. Sigara na pombe nimeanza la tano, bangi nikaanza sekondari. Nilikuwa sifai kwa matumizi ya binadamu. Nilikuwa nainua nondo. Na nilikuwa mgomvi balaa. Mimi nilikuwa na philosophy moja kwamba mwanaume huwa hapigwi, mwanaume anapigana, ila kwenye kupigana unazidiwa point ila na umeingiza. Alafu vile vile niliamini kwamba Mungu aliumba mawe na fimbo kwa ajili ya wanyonge. Ukinizidi ngumi na kuchapa jiwe, ngoma draw, tunaendelea na maisha. Yesu wa Nazareti. Hivi nimefikaje huko kwanza? Kwa hiyo nimeenda nayo maisha ya bangi, pombe, wanawake, disco, ngumi, vurugu.
Waganga wa kienyeji, parapapapapa. Nimeenda mpaka ikafika siku moja nikasema, nakumbuka niko chuo cha ualimu, nilikuwa mwalimu, nilifundisha shule. Sasa jiulize mwalimu alikuwa aina gani? Nilikuwa mwalimu ambaye ndo unakula bangi ndo unaingia darasa. Kwa hiyo chuo cha ualimu Tabora pale tulikigeuza kuwa chuo cha wahuni. Ile mwaka yetu, ile intake yetu ilikuwa haifai. Tumekaa gorofani huku tunaangalia shule ya Uyui hapo, mzee Kulola anahubiri na mimi nimekaa na kamchepuko kangu hapo. Injili ilinipiga mpaka nikamgeukia yule mdada nikamwambia, oya, yani mimi lazima nije niokoke yani. Akasema, ukiokoka wewe na shetani ataokoka. Mama yangu aliwahi kusema, najuta kwa nini Mungu alinipa mtoto kama wewe. Ningelijua wakati wa kukuzaa ningekubana ukafa. Nilikuwa sifai. Lakini leo hii Mungu ameniheshimisha. Haleluya. Kwa hiyo ninaongea maisha ambayo ninayajua, sio ya kusimuliwa na mtu. Nafahamu namna gani Roho Mtakatifu anapindua meza na kubadilisha watu. Mimi ni mfano mmoja wapo. Naomba nisikie amina iliyoshiba mahali hapa.
Amen.
Huwezi ukaniambia kuna dhambi ambayo umezama, huwezi ukatoka. Mungu atakuchomoa huko shimoni na utakuwa ushuhuda na kielelezo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Kuanzia hapo nina marafiki kwa kubagua. Ni aina gani ya rafiki? Unataka kuwa rafiki yangu, unaongeza thamani maishani mwangu kiasi gani? Maana kama kugaragazwa, nishagaragazwa vya kutosha. Sasa hivi hapa nilipomgeukia Mungu nikakutana na andiko linasema, onjeni muone Bwana ni mwema sana. Na nikamshika huyo, niko serious na kazi ya mbingu. Hebu sema amina iliyoshiba. Unataka kuwa rafiki yangu, uwe na kitu ambacho mimi nitajifunza kwako. Mawili tu, nina kitu cha kujifunza kwako au nikubadilishe. Hatuendani, tutaishia mahusiano kama tunafanya kazi ofisi moja, mahusiano ya kazi, mahusiano ya biashara. Kwa habari ya mahusiano ya Mungu na mimi na maisha yangu, hapo ni break. Lazima uchole mstari. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa.
Amen.
Nasema mtu mmoja aseme amina mahali hapa.
Amen.
Kwa sababu kile kijaa kinachomjaa mtu ndicho kimtokacho. Ndicho kitazaa matendo, kitazaa mazoea, kitazaa tabia. Na kwa taarifa yako ni hivi, wale wote waliofungwa na hiyo ngome ya mawazo, ilianza kama wazo mpaka ikaunda tabia, huwa hawajitambui na wanaivalishaga koti, wanasema jamani, mnichukulie udhaifu wangu, mimi ni mwongeaji kama marehemu bibi yangu. Sema hivi, ni mbea kama bibi wa jina lako. Walokole, nyeusi na iwe nyeusi, nyeupe na iwe nyeupe. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina mahali hapa.
Amen.
Unaona una tabia inakuletea tofauti kati yako na mke wako, anailalamikia na inakuletea mafarakano. Lazima ujiulize, pepo hapatikani, halipuki, imebaki ngome, mbegu ya adui inatakiwa ing'olewe. Hiyo ndio kesi. Migogoro makanisani, majamaa yote yenye migogoro halina pepo, halilipuki pepo, ila lina mbegu. Kwenye vikao vya halmashauri nilikichomi balaa, watu wote mnaongea vizuri, mnaongea, mnaongea, ikinyoosha mkono ladha ya kikao inabadilika. Ndugu zangu samanini, sio kwamba nawarudisha nyuma, lakini sisi wengine akija kuongea hapo ni pumba moja mpaka mwisho, afu zimejaa hekima. Jamani, Morogoro hawapo, nikahama Morogoro, mbona shwari? Jamaa ukibandika mikono mpaka jitaota kipala, halilipuki pepo, ni mbegu ndani yake. Wanaolipuka pepo ni wachanga au waliovamiwa, waliojisahau, akaingia kwenye ugomvi na mme wake, hasira ikapanda, mlango ukaingia, shetani akavamia. Hao pepo huwa tunachomoa, tunafanya deliverance. Hawa wengine waliokomaa, wenye ufahamu, huwa wanatekwa kwenye mawazo yao. Wiki hii Mungu anataka kubadilisha watu.
Amen.
Hawapo. Wiki hii Mungu anataka abadilishe watu.
Amen.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie, aisee, leo anaongea habari zako tupu.